Asante sana wapenzi watazamaji wetu wa runinga yako ipendayo ya Undugu. Tumaini langu kwamba siku ya jana uliweza kubarikiwa na andiko la Mungu na imani inazidi kufanya kazi. Siku ya leo ni siku nyingine ya pili ya wiki ambayo tunazidi kuendeleza neno la Mungu, na neno hili la Mungu linatupatia nguvu kila wakati, na unapoamka asubuhi ya leo unapata nguvu ya kiroho kwa sababu ya neno la Mungu. Basi ni mimi wako hapa mtumishi wa Mungu Stefano Muli Kivuva nikikualika tena kwenye kipindi cha Manyunyu ya Baraka asubuhi. Ni wikiwa na wingi wa matumaini ya kwamba uko tayari kwaweze kubarikiwa na mtumishi wa Mungu Simon Musyoka kutoka Masaku. Na kabla hatujapokea ujumbe wa leo, pata wimbo na ubarikiwe.
Uhali gani mpenzi mtazamaji? Ni matumaini yangu ya kwamba ulinzi wake Mwenyezi Mungu na uhifadhi wake unazidi kuandamana nawe katika hali zote ambazo unazozipitia, tukielewa ya kwamba bado Mungu anazidi na kudhabiti, yeye bado amekalia kiti na usukani uko mikononi mwake, na kila jambo basi litakuwa sambamba. Ningelipenda kukaribisha tena katika kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo, tukiwa na wingi wa shukurani kwa ajili ya nafasi hiyo ambayo Mungu ametujalia. Na kabla hatujaendelea zaidi, basi na tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunao wingi wa shukurani. Asante kwa ajili ya uhai, asante kwa ajili ya nafasi njema ambayo umetupa kwa ajili ya kusikiliza kutoka kwako na zaidi kujifunza kutoka kwako. Ninakuomba Bwana ukaweze na kumbariki mtazamaji yule mahali alipo. Tunapoendelea na kujifunza neno lako, Roho wako Mtakatifu akaweze kunena nasi na kunena na watu wako. Ukalibariki neno lako na utubariki sote. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Siku ya leo, mpenzi mtazamaji, ningelipenda tukaweze kujumuika pamoja katika neno la Mungu ambalo tutalipata katika kitabu kile cha Marko Mtakatifu, mlango ni wa 10, mstari wa 44 tufike huo wa 52. Basi kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu nitaweza kusoma Marko Mtakatifu mlango ni wa 10, tusome kuanzia mstari huo wa 46. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alipaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, muiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Mpenzi mtazamaji, pengine maandiko haya kwa wale ambao wanasoma Biblia na wanaoamini Biblia, huenda ikawa tukio hili si tukio geni kwako. Na kwa wale ambao pengine wameweza kulisikia kwa mara ya kwanza, basi kuna jambo ambalo ningelipenda Tukapate na kujifunza kutokana na tukio lile. Na asubuhi ya leo ningependa kuzungumza kuhusu usikubali kunyamazishwa ama usinyamazishwe. Don't be silenced. Katika maisha haya ambayo huwa tunaishi, kunayo maazimio fulani ambayo tunahitaji kuyafikia. Baadhi ya maazimio yale tunafikia na kuyapata, na baadhi ya maazimio mengine tunakosa na kuyatimiza. Ninapozungumza kuhusu maazimio, nazungumza kuhusu malengo fulani maishani, ndoto ambazo tunakuwa nazo maishani, mambo ambayo tungelipenda kuyafanya katika maisha yetu. Tunakuwa na mipango mizuri, ndoto nzuri, malengo mazuri, lakini wakati mwingine tunakosa kufikia kutimiza ndoto zile. Ni kwa sababu gani? Mara kwa mara tunaweza kukosa kutimiza ndoto zetu kupitia kunyamazishwa. Sijui kama umeshawahi kunyamazishwa maishani mwako. Yaani ulikuwa unapanga kufanya jambo fulani ambalo pengine lingekuwa na faida kwako, lakini watu ama situation fulani ama watu fulani walio na uwezo kukuliko wanajaribu kukunyamazisha. Najua ni wengi wameweza kunyamazisha. Lakini leo tunaona mfano wa jamaa aliyejulikana kama Bartimayo. Bartimayo mwana wa Timayo. Huyu mwanaume alikuwa ni kipofu. Na kama vile tunavyojua watu walio na ulemavu fulani fulani, maybe wa kuona ama wa kutembea, mara kwa mara huwa wanawekwa katika njia na kusubiri watu wanaopita pale ili waweze kuwapatia msaada. Basi huyu kipofu aliwekwa katika njia moja ambayo anaweza kusema ni njia panda ama njia pana ambayo ilikuwa inaelekea katika mji wa Yeriko. Na kwa mafikira yangu na kwa mawazo yangu, nataka kuelewa ya kwamba huyu mwanaume alikuwa amesikia habari za Yesu. Pengine kupitia kwa marafiki zake, pengine walikuwa wamemjulisha kuhusu mtu ambaye alijulikana kama Yesu, na zaidi miujiza ambayo Yesu alikuwa anaitekeleza. Pengine alikuwa amepewa historia ya yale mambo ambayo Yesu alikuwa ameyafanya mengi. Basi huyu kipofu akatamani sana aweze kukutana na huyo Yesu. Basi akiwa katika ile hali yake ya kuendelea na kuomba msaada, nataka kuamini ya kwamba alisikia sauti za watu. Alisikia maybe kelele za watu waliokuwa wakiandamana na Yesu. Na akauliza ni nini ambacho kinaendelea. Akaelewa ya kwamba ni Yesu alikuwa anapita karibu na pale ambapo yeye alikuwa. Basi akajua leo ni leo, sema kesho ni muongo. Na kwa sababu alilijua lile ambalo alilihitaji, hapo kwa hapo akaanza kupaza sauti yake na akaanza kumuita Yesu, kwa sababu pengine Yesu huenda ikawa hakupita na njia ile exactly ambayo kipofu ile alikuwa. Pengine alikuwa in the opposite side, lakini hakuwa mbali sana na Yesu, maana sauti yake ingeliweza kufika pale. Basi akaanza kupaza sauti yake. Ama pengine huenda ikawa Yesu alikuwa ameshapita, na baada ya kupita kutembea muda kidogo, akiwa mbele, akiwa hapo mbele kidogo na akiwa nyuma, basi akaanza kupaza sauti yake na kusema ya kwamba Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu, kwa sababu alijua aliye na suluhisho ya shida ambayo alikuwa nayo ni Yesu tu. Lakini kama ilivyo kawaida, mkutano na umati wa watu ukaanza kumnyamazisha na kuanza kumwambia wewe unapiga kelele, you are shouting. Lakini kadri alivyonyamazishwa ndivyo alizidi kupaza sauti yake. Wakimwambia nyamaza, anasema Yesu mwana wa Daudi unihurumie na unirehemu. Nyamaza, Yesu mwana wa Daudi. Mpaka sauti ile ikamfikia Yesu. Akageuka nyuma akamtazama na akasema mwacheni aje. Wale watu walikuwa wanamnyamazisha wakaanza kumwambia inuka, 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 inuka. Jipe moyo, pretenders.
Jipe moyo, anakuita. Basi kipofu yule akasimama na akatembea na akafika mpaka kwa Yesu. Alipofika pale, Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Na kwa sababu alijua kile ambacho alikihitaji, akamwambia Yesu, ningelipenda kuona. Na Yesu akamgusa macho yake akafunguka, basi na mambo ikawa shwari. Basi nimetangulia kusema ya kwamba hii hali ya kunyamazishwa ni hali ambayo imejaa sana, na wengi wameweza kunyamazishwa maishani. Unanyamazishwa na watu, saa ingine marafiki zako wanakunyamazisha, hata pia maadui zako wanakunyamazisha, na zaidi tunapatia shetani nafasi ya kutunyamazisha. Unaweza kuwa uko mahali ambapo maybe ni mahali pa kazi, na unatazama na unaona kuna mambo fulani ambayo yanatokea pale na yanaendelea pale na sio mazuri, lakini unaogopa kuyasema, unaogopa kuyareveal, kwa sababu pengine utakapo ya reveal maybe utapoteza kazi. Maybe utakapo reveal utajipata katika shida na bosi wako, na unanyamazishwa tu na unaendelea kudhulumiwa. Mimi nimeona na nimesikia watu wengi wakidhulumiwa sana katika sehemu zao za kazi. Mtu anadhulumiwa na hawezi akasema ati kwa sababu anaogopa kusimamisha ama kuachishwa kazi. Come what may, speak out, speak the truth. Usikubali kukaa pale na kunyanyaswa. Kipofu alisema, mninyamazishe msininyamazishe, I have to shout, I have to speak it out. Hata katika boma kuna wengine wamenyamazishwa, makanisani wengine wananyamazishwa. Ukiwa kiongozi wa kanisa unanyamazishwa kiwango cha kwamba kuna mambo ambayo huwezi ukasimama na kuyanena, maana ukiyanena you will be in problems. No. Bartimayo alisema, Yesu mwana wa Daudi unihurumie. Vivyo hivyo tumeweza kunyamazishwa maybe kwa mambo ya kiroho. Tunapatia nafasi shetani, tunampatia nafasi na anatunyamazisha. Pengine wewe ulikuwa ni mwenye bidii katika kuomba, lakini shetani akakuangalia akaona ya kwamba oh, kumbe strength yako ni haya maombi ambayo unayaomba. Basi akakuingilia, akakuweka speed governor na akakunyamazisha. Maana utakapokuwa unaishi maisha ambayo sio ya uombaji, mambo yako itaanza tu kusambaratika. Pengine wewe ulikuwa ni mzuri sana pale kanisani, wewe ndio ulikuwa unaongoza kwa mambo ya sifa ama kumsifu Mungu. Pengine wewe ulikuwa ni mwimbaji, lakini kwa njia moja ama nyingine watu wakakunyamazisha. Maybe wakakunyamazisha kupitia kwa maneno ambayo walikunenea, oh, sijui unajifanya unafikiri, na wewe unasikiliza maneno yale na unasema ah, hata hiyo kwaya nimeachana nayo, ah, hata hicho kikundi nimeachana nacho. No. Usikubali kunyamazishwa hata kidogo, kwa sababu lile ambalo unalitaka wewe ndio unalijua, yale malengo ulio nayo wewe ndio unayajua. Pengine unataka kuanzisha biashara, lakini unanyamazishwa na watu ambao wanakupatia mashauri yasiyofaa. Anauliza, biashara gani? Wewe unafikiri hii kuuza sukuma kuna mahali itakupeleka? Wewe unafikiri hii kuuza tomato kuna mahali itakupeleka? Wewe unafikiri hii kuuza mtumba kuna mahali itakupeleka? Ati unataka kuweka kazi, nani alikuambia kazi ya M-Pesa itakusaidia? Hayo ni masauti ya watu ambao wanataka kukunyamazisha na anataka usiweze kutimiza ndoto zako, na usisikilize sauti za namna hiyo. So long as you know what you want in life. Acha kusikiliza watu wanasema namna gani. Wacha kuenda kujifunza kwa watu ambao walishindwa na maisha. Kuna watu wengine unapotaka kuanza mahusiano ya ndoa, wale ambao wameshindwa na ndoa, walitoka kwa ndoa zao, mtu anaanza kuja kukuambia, "He, maisha ya ndoa ni magumu sana, usikubali kuolewa, oh sijui nini," na yeye alishindwa. Na kwa sababu ile, ai, unaona he, na kwa kweli no. Pengine una talanta fulani ambayo Mungu ameweka ndani yako, kipawa fulani, na badala ya kuchochea talanta ile, badala ya kuchochea kile kipawa, unaanza kusikiliza vile watu wanasema.
Ati unataka kuwa mwimbaji, mwimbaji nani? Alafu we unasikiliza hilo. Na pole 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 kipawa kile. Na hasa kwa wazazi, tafadhali. Wale ambao mnanitazama na nyinyi wazazi, nataka muwe waangalifu sana. Mara kwa mara tunaua vipawa vya watoto wetu. Kama uko na mtoto na pengine unaona mtoto yule anapenda sana kugusagusa, mara anachukua televisheni anagusa, anachukua remote anaangusha, mara yuko kwa redio anapanda juu. Pengine yule mtoto atakuja kuwa engineer. He is an electrical engineer. Na wewe unaanza kumchapa na kumnyamazisha na kumfanya nini? Hapana, usimnyamaze. Hebu tazama uone huyu mtoto zile tabia zake ambazo yuko nazo ni kama atakuja kuwa nini, alafu uanze kupalilia. Lakini wengi tumenyamazisha ndoto za watoto wetu. Kuna watoto wengine wanapenda sana kuongea, wana maneno mengi, nyamaza we, kelele ni chiriku. Na pengine mtoto yule ako na talanta ya kuwa mtangazaji. Sasa ukimnyamazisha, si umeua ndoto ile? Hello? Kipofu Bartimayo hakukubali kunyamazishwa hata kidogo. Na wewe usikubali kunyamazishwa. Ili tusiruhusu kunyamazishwa maishani mwetu, basi twapaswa kuwa na mambo kadha wa kadha ambayo Bartimayo alikuwa nayo. Jambo la kwanza, Bartimayo alikuwa ni mkakamavu. Tunapaswa kuwa na ukakamavu. Unajua, mtu mkakamavu hasikilizi sauti za wanaoongea ni wangapi. Hakutaka kujua sauti za mkutano mzima. Na by the way, hayo masauti yote ya watu wengi ambao walikuwa na sauti yake iliwashinda. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa ni mkakamavu. Mkakamavu wa kiroho na pia mkakamavu wa kimwili. Usikae tu hapo tu unajiachilia tu hivi wewe ati ni mtu very weak. Nasema sasa mimi nitafanya nini? Mimi siwezi. Mimi nimejaribu, umeshindwa nini? Usikubali kunyamazishwa. Basi ukakamavu wa kiroho na hata wa kimwili unahitajika. Yaani ule ujasiri, ushujaa unapaswa kuonekana ndani yako. Pili, ili usiweze kunyamazishwa, lazima uwe na mwelekeo. In other words, lazima ujue kile ambacho unakitaka ni kile ambacho unakihitaji unakielewa. Maana Bartimayo alijua kile ambacho alihitaji ni uponyaji. Na ndio maana wakati alifika kwa Yesu, Yesu alimuuliza nikufanyie nini? Akamwambia nataka kuona. Si kama yule mwanaume alipatikana pale karibu na kidimbwi. Anaulizwa, we, mbona sasa unakaa hapa? Okay, unataka akaulizwa, unataka nikufanyie nini? Oh, unajua Yesu, sijui kidimbwi kikitibuliwa, watu wanaingia wa kwanza, mimi ni mlemavu, kelele. Hakuwa anajua. Yesu akamwambia amka uende zako. Lazima ujue kile unahitaji. Do you know your aim in life? Do you know your goal in life? Do you know your dream? Maana kama haujui kile ambacho unakihitaji maishani, kunyamazishwa kwako kutakuwa ni rahisi sana. Ha? Bartimayo alijua yeye alihitaji kuona, na ndio maana alipofika kwa Yesu akamwambia nataka kuona. Unajua, unapokuwa na ile ndoto, basi ndoto ile itakusukuma na itakupatia msukumo fulani, ama ile tunaita mshawasha fulani. Na jambo la tatu, lazima uwe na imani. Jana tulizungumzia kuhusu imani, imani inayofanya kazi. By the way, haya maandiko ni kana kwamba yanaoana na maandiko ya jana. Ukiyatazama vizuri, ni kana kwamba yanaoana kidogo. Na pengine Mungu alikuwa na mpango mwema tukapata na yapata tena, kwa sababu pengine kuna jambo ambalo Mungu anahitaji kutenda maishani mwako. Ni lazima ukapate kuwa na imani. Kama wewe ni mchache wa imani, utanyamazishwa asubuhi tu. Mara kwa mara unajisikia, hey, umechoka, watu unashindwa na kuomba. Hata wengine wamenyamazishwa saa hii, hata wameachana na maisha ya Ukristo. Hata wameacha kumwabudu Mungu. Na hasa hii corona imekuja ikanyamazisha wengi. Ulipoteza kazi basi. Maana wewe ulikuwa unaabudu Mungu kwa sababu ya kazi ambayo ulikuwa nayo. Biashara zimeenda chini basi. Ile kumtumikia Mungu ulikuwa unamtumikia, imeisha. Umeacha kumtolea Mungu fungu la kumi. Umeacha kumtolea Mungu sadaka. Umeacha kuenda katika nyumba za ibada. Hata tunasema Wizara ya Afya ilisema watu wakae nyumbani, stay at home. Stay at home doing what? Tusinyamazishwe. Lakini itategemea na ile imani ambayo utakuwa nayo. Basi mpendwa mtazamaji, usikubali kunyamazishwa. Kipofu Bartimayo hakukubali kunyamazishwa. Alisimama kwa ujasiri Akasimama kwa ajili ya kuwa na principles zake ama kuwa na mwelekeo, na akasimama kwa imani na kwa kweli akapata uponyaji. Ukiwa na mambo hayo, nataka kukuhakikishia kwamba mpenzi mtazamaji, hautanyamazishwa hata kidogo. Bwana akubariki, Bwana akusaidie unapopaza sauti na kunena na kutamka yale ambayo unayahitaji maishani mwako. Bwana akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante. Kibali umetupa cha kusikia neno lako, tunasema ni asante. Tumeona mfano wa kipofu ambaye hakuruhusu kunyamazisha maishani mwake, bali alipaza sauti, maana alikijua alichokihitaji. Mara kwa mara sisi tumenyamazishwa. Mara kwa mara ibilisi hutunyamazisha marafiki na hata maadui, na zaidi ya adui mkuu ambaye ni shetani hutunyamazisha kwa mengi, kwa mambo ya kiroho na hata kwa mambo yetu na maisha ya kila siku. Wewe tu ndiwe msaada. Naomba kwa ajili ya mtazamaji yule, Bwana ukamsaidia. Aliyenyamazishwa unamuona, Bwana ukamsaidie kupitia kwa Roho yako Mtakatifu. Upatie kusimama imara na kunena. Wengi wanaona mambo yasiyofaa yakitendeka na waweze wakayasema kwa sababu ya kuogopa. Ondolea watu wako uoga, wape ujasiri wa kiroho, wape hekima inayostahili kwa ajili ya kusimamia ukweli wako. Neno lako liwe la msaada mkuu katika maisha yetu. Mbariki mtazamaji yule anapotoka na katika shughuli zote atakazokuwa akizitenda. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Bwana awe nawe na Bwana akuonekanie. Basi kama ni mapenzi ya Mungu atupatie kwa nafasi nyingine, tutakutana siku ya kesho kwa ajili ya kuendelea na kujifunza neno la Mungu. Bwana akubariki sana. Bye bye.
Basi mpenzi mtazamaji wetu, umeweza kupokea neno kwa njia iliyo mufti kabisa na umeweza kubarikiwa na hilo andiko ambalo mtumishi wa Mungu amelisoma kutoka kwenye kitabu cha Marko 10 kuanzia mstari ule wa 44 hadi wa 52. Usikubali kunyamazishwa, usinyamazishwe. Hata kama kuna watu wenye ushawishi na aina gani, usikubali kunyamazishwa. Bartimayo mwana wa Timeo hakunyamazishwa, aliweza kutoa sauti, akamuita Yesu, Yesu ni rehemu. Je, ni mara ngapi umenyamazishwa? Ni mara ngapi umenyamazishwa na watu? Mpenzi mtazamaji, jua ya kwamba ni jukumu lako usimame imara na usikubali watu wakunyamazishe. Asante sana mtumishi wa Mungu, umeweza kutupatia changamoto, umeweza kututia nguvu ili kwamba tukaweze kusimama kama Bartimayo. Bali alisimama hata watu wakimwambia nyamaza, hata wanafunzi wa Yesu wakimwambia nyamaza, yeye akasema sitanyamaza. Akaamua kutonyamaza na akaweza kupiga makelele, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Na hakika Yesu akamrehemu. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, usinyamazishwe. Ita Yesu kila wakati. Na huyo Yesu utamuita kama ni rafiki yako. Na kama unataka uhusiano mzuri na Yesu, mpenzi mtazamaji, ni kukaribia huyu Yesu. Kwa pale nyumbani hujaokoka, na kulingana na haya mahubiri ya mtumishi wa Mungu unasema unahitaji kuokoka. Nitakufanyia, tutaandamana pamoja kwa maombi ya toba. Sema, Bwana Yesu, naja mikononi mwako nikiamini mimi ni mwenye dhambi. Asubuhi ya leo ninaomba ukanisamehe dhambi zangu na unioshe na damu yako iliyomwagika msalabani, ili nikaweze kuwa kiumbe kipya. Ninaamini Yesu Kristo ulikufa kwa ajili yangu msalabani, na naamini ya kwamba damu yako inanisafi na nitakuwa safi. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwa maana nimeokoka na kuamini. Amina. Penzi mtazamaji, yule ambaye umeokoka sasa uko na uhusiano mwema na Yesu, na Yesu ni rafiki. Usinyamazishwe kumuita.
Ita Yesu wakati wote na utazidi kubarikiwa. Hivyo basi hadi hapo kesho takapokutana tena, ni mimi wako mtumishi wa Mungu Stefano Muli Kivuva kutoka huko MBC Kikambwani, nikikuahidia kwamba Bwana akitujalia tukutane hapa hapa Undugu TV hiyo kesho. Asante.